Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ولي الصالحين واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itakuwa ndani ya anwani isemayo tuzuie ushoga kwa nguvu zetu zote. Tuzuie ushoga kwa nguvu zetu zote. Ahbaba Rasulillah, sote tukiwa ndani ya ulimwengu huu tulioamka nao leo hii, tunashuhudia kupitia dunia zilizopo ndani ya viganja vyetu vya mikono, kupitia simu janja, balaa kubwa linalopigiwa upatu duniani la uhamasishaji wa ndoa za jinsia moja, na si ndoa bali ni ushaitani wa jinsia moja, wanamume kwa wanamume, wanawake kwa wanawake, janga ambalo tunaliona ndani ya East Africa, viongozi mbalimbali, watawala wa nchi, kila mmoja kwa nafasi yake akitumia juhudi kuhakikisha kwamba balaa hili analizuia lisifungue ubalozi ndani ya nchi yake. Na hivyo hivyo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamshuhudia rais wetu mpendwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa njia mbalimbali za tafsida akiwa anawakumbusha Watanzania kushikamana na utamaduni wa Kitanzania, kushikamana na mila zilizokuwa sahihi za Kitanzania zote, akimaanisha kwamba Watanzania tuepukane na huu wimbo ambao hivi sasa dunia unauimba wa kuwataka mfumo wa ushoga au ndoa za jinsia moja. Ndugu zangu Waislamu, hunaka alalaman, tuna dunia mbili, tuna dunia mbili. Hunaka alalamu alalmani, kuna ulimwengu usiyemtambua Mungu, usiyemkubali Mungu. Wa hunaka alalamu alilahi, na kuna ulimwengu wenye kumtambua Mungu, wakitofautiana imani. Hizi dunia mbili, ulimwengu usiomtambua Mungu na ulimwengu unaomtambua Mungu, kuna vita kubwa hivi sasa inayoendelea. Sisi tunaishuhudia hivi sasa kwa ukaribu wa mawasiliano, kwa kuwa dunia ipo ndani ya viganja vyetu vya mikono. Lakini vita hii imepangwa kwa karne nyingi sana, tokea kipindi ambacho hakuna mawasiliano kabisa isipokuwa ya wale wakubwa tu wa kinchi. Mipango hii ilishakuwa imepangwa. Ulimwengu usiomtambua Mungu Umeweka mikakati, mikakati ambayo utekelezaji wake unatumia mabilioni ya fedha, matrilioni ya fedha kuhakikisha kwamba mipango yake inakuwa ni jumuishi duniani kote. Na kutokana na mipango hiyo, ulimwengu huo ukatengeneza kitu kinachoitwa athaqafatu alaulama, traditional globalization. Traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, kwamba dunia inataka iwe na utamaduni mmoja unaoweza kubadilishwa kupitia mikono ya watu, kwani hivi sasa kuna makundi ambayo yanaongozwa na tamaduni ambazo mikono ya watu hawana nafasi ya kubadilisha tamaduni hizo. Mikutano mikubwa ya kidunia hawana nafasi wa kutia mikono kubadilisha tamaduni hizo. Zenyewe zimethibiti tokea kuumbwa Adam mpaka kusimama kiyama. Sallu ala Muhammad. Kwa maana hiyo, dunia isiyomtambua Mungu haitaki kushikamana na tamaduni au culture ambazo haziruhusu kutiwa mikono, haziruhusu kukaliwa vikao. Imeandaa traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni ambao utaenea katika mabara yote ya ulimwengu, watu waishi katika formula hiyo. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo itajikita katika mifano ambayo wengi tumeishi nayo. Tuelezane uzito wa jambo hili kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ushoga ni dhambi kubwa sana, ni dhambi mbaya sana, mahala ambapo serikali inasimama na kuwatahadharisha Watanzania kwamba hali ni mbaya, mashuleni, katika vyuo hali ni mbaya, mitaala imevamiwa, hali ni mbaya, yote ikiwa target yake kuwa force wanadamu kuelekea katika traditional globalization, katika utandawazi wa kitamaduni, utandawazi ambao unatakiwa wakusanye watu wote, wasomi wa kisekula wafike mahala wawe mashoga, viongozi wa dini wafike mahala wawe mashoga, bali wale watakaopewa umri wa kuishi huko mbele ya safari, yawezekana tukawa na rais shoga, yawezekana tukawa na viongozi wa dini mashoga, kama hatutazinduka na kuipigana vita hii moja, vita hii kubwa kwa sauti moja. Sallu ala Muhammad. Tuzuie ushoga kwa nguvu zetu zote. Ndugu zangu Waislamu, traditional globalization mtandao wake umeanza mbali sana, mbali sana, zaidi ya miaka 300, 400, 500 iliyopita. Mpango mkakati ulikuwa umepangwa kuhakikisha kwamba wanadamu miaka ya mbele wanakuwa na culture, wanakuwa na tamaduni ambazo zimeepukana na vitabu vyao vitakatifu. Waislamu wataachana na Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watafata culture hiyo ya ulimwengu usiomtambua Mungu. Duniani kuna shirika moja kubwa sana, kuna taasisi moja kubwa sana inayoitwa Hollywood. Hollywood ni mtandao wa Kimarekani, mtandao ambao wenyewe umejidhihirisha yale mambo ya traditional globalization ili yasambae duniani na msambazaji wake ajulikanwe duniani, iwe Sterling mcheza filamu apate fedha nyingi sana, ni lazima apitie kwenye kituo cha Hollywood kilichoko kule Los Angeles mjini Marekani, California. Hollywood katika ile miaka ambayo Dunia haijatufikia katika viganja vyetu. Ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni mzito sana watu kufuatilia yale ambayo yaliyokuwa yanaoneshwa katika mtandao wa Hollywood. Kilichofanyika ni nini? Nataka niwarudishe Waislamu. Tunapozungumza mmomonyoko wa maadili, tumeishi na vitu ambavyo hatukuweza kung'amua, hatukuweza kujua athari yake. Leo tunaona athari yake, na sisi Waislamu ndio tuliopewa kibali ndani ya Quran, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwamba nyinyi mmekuwa ni umma bora kwa sababu mnaamrishana mema na mnakemeana maovu. Waislamu ndio watu ambao wanatakiwa wa kwanza kabisa kung'amua jambo na kuwazindua wenzao. Hollywood iliandaa mtandao wa traditional globalization katika nchi zote duniani kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na mmomonyoko wa maadili, vijana wanajifunza namna ya kuua, vijana wanajifunza namna ya kubaka, vijana wanajifunza namna ya kuuza dawa za kulevya, vijana wanajifunza namna ya kumchoma mtu kisu, vijana wanajifunza namna ya mapinduzi ya nchi. Haya yalikuwa yamewekwa katika kila nchi kupitia traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, kwamba vijana wanamomonyoleshwa vipi maadili yao. Dar es Salaam tulikuwa na mawakala wa Hollywood, na wala msidhanie kwamba hawa mawakala wamekufa, wapo, na nitawaeleza wapo katika eneo gani. Dar es Salaam miaka 80 kurudi nyuma, tulikuwa na kituo kinachoitwa Avalon. Avalon ni wakala wa Hollywood, lengo lake ni kusambaza mmomonyoko wa maadili. Avalon. Dar es Salaam tulikuwa na New Jokes. New Jokes ni wakala wa Hollywood. Watu wanaoingia mule hawaendi kupikwa maadili, wanakwenda kumomonyoleshwa maadili. Dar es Salaam tulikuwa na Empire. Empire. Dar es Salaam tulikuwa na Driving Cinema. Wale waliotangulia kidogo kuona jua wanakumbuka hivi sasa nini nataja ninapozungumza Avalon, New Jokes, Empire, Driving Cinema, Starlight na nyingine kadhaa. Hizi target yake vijana walikuwa wanaingia mule ndani, kulikuwa na filamu baridi, kisha zinawekwa filamu moto. Zile filamu moto action yake ndio hii hivi sasa inatakiwa itekelezwe hadharani, kwamba watu wameangalia, wamejifunza kupitia majumba haya ambayo ni wakala wa Hollywood. Wanatakiwa sasa waelewe namna gani, wajifunze namna gani wataweza kuishi kwa ushoga, wataweza kuishi kwa mmomonyoko wa maadili. Hizi kumbi unaweza ukaziona hivi sasa hazipo. Kumbi hizi zipo ndugu zangu Waislamu. Ndani ya sebule zetu ndiyo Avalon, ndani ya sebule zetu ndiyo Empire, ndani ya sebule zetu ndiyo Driving Cinema, ndani ya sebule zetu ndiyo New Jokes, ndani ya sebule zetu ndiyo Starlight. Tunaona matukio yote. Kwa hiyo umefika mahala ulimwengu kupitia traditional globalization umewaandaa watu sasa wanakuja na miswada ya kilazima, tit for tat. Tunahitaji jamii ya mashoga, wanamume kwa wanamume, wanawake kwa wanawake, kupitia schools mafunzo yafundishwe, kupitia maeneo mbalimbali watu wazoeshwe namna gani watakuwa mashoga. Na rais atakayethubutu kujilipua kuzuia ushoga, huyo ameanzisha uadui, ikiwemo kunyimwa misaada, ikiwemo kutochangiwa bajeti ya mizania ya nchi yake. Ndugu zangu wa Tanzania, tumsaidie rais katika hili, tuwasaidie Watanzania katika hili. Kila Mtanzania Asimame kidete kuhakikisha kwamba ushoga unakuwa haramu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uislamu, ulimwengu usiomtambua Mungu hautaki kuwa na culture isiyobadilika, isiyoguswa, inayoogopwa kama vile Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ulimwengu usiomtambua Mungu, alalamu alalmani, wenyewe unataka upange majambo ambayo yanapingana na culture zile ambazo zimethibiti ndani ya Qur'ani na Sunna. Tupo ndani ya mwezi March, mwezi ujao April, traditional globalization katika culture za Waislamu ni kusema ukweli daima, kutosema uongo. Lakini traditional globalization wamekaa watu waliobeba PhD, waliobeba masters, wamekaa watu masinia, wamekaa watu wa sayansi, wakaona kuna ulazima wa kuwawekea wanadamu siku maalumu ya kuongopa. Aprili mosi, tarehe 1, mtu yeyote duniani akiibuka akasema fulani amepata jambo fulani, awe kiongozi wa nchi, ukazusha uongo wowote hata kwenye maandishi, kwenye magazeti, wewe umebakia salama, wewe hutoshtakiwa, wewe hutosumbuliwa. Traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, namna gani ulimwengu usiomtambua Mungu unavyotuandaa kuyafanya majambo ambayo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushoga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa adhabu za aina tano alizowateremshia watu ambao walishikamana na ushoga. Sote tunajua Mtume Lutu alayhi salam katika jamii yake ilikuwa ni jamii ambayo wanamaris mambo ya ushoga. Aliwapa maonyo hata ulipofika ule muda wa kuangamizwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompeleka malaika Jibril, Mikail na Israfil, hawa malaika watatu hawa wanapokwenda eneo hilo, eneo halina kheri. Wanapokwenda kwa pamoja hawa katika eneo, basi hilo eneo maana yake lina mashaka ya kuangamizwa. Ulipofika muda wa kuangamizwa mji wa Sodoma na Gomora, walitumwa hawa malaika katika umbo la kibinadamu, wakaingia katika ikulu ya Nabii Lut. Walipofika katika ule mji, walionekanwa kuwa ni watu wazuri, wanamume maridadi. Kwa hiyo wale mashoga wakasema, leo katika mji imeingia mali mpya. Inna lillahi. Wanasema leo imeingia mali mpya, wakawa wanaifuata nyuma nyuma mpaka wanaiona ile mali inaingia katika kasri, katika ikulu ya Mtume Lut. Wakaizunguka nyumba ya Lut. Lut anatetemeka, imemshika huzuni kubwa. Anawaambia, enyi kina baba, enyi wanamume, mabinti hawa wa mji, oweni, hawa ndiyo maumbile yenu, msinihuzunishe kwa wageni wangu leo waliofika katika nyumba hii. Wanamwambia Lut, sikiliza bana, wewe unajua kitu gani sisi tunachokihitaji? Hawa mabinti tunaishi nao siku zote, usiku na mchana. Sisi unajua nini ambacho leo tunahitaji ndani ya ikulu yako? Malaika Jibril katika umbo la kibinadamu anamtuliza Nabii Lut, anamwambia usiwe na hofu wala huzunike, leo siku yao imefika ya kuangamizwa hawa watu. Alaysa subhu biqarib, asubuhi haipo karibu, asubuhi haipo karibu. Wale waliokubali onyo la kuachana na ushoga wape ruhusa waelefuate njia hii, asielekee yoyote nyuma isipokuwa mkeo. Sallu ala Muhammad, isipokuwa mke wako, kwa sababu alikuwa ni kwadi, ni mshiriki wa ushoga, yeye ataangamia. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul A'raf 84 kwamba waamtarna alaihim mataran fandhuru kaifa kana aqibatu almujrimin, tuliwateremshia mvua ya mawe. Waamtarna alaihim mataran, tuliwateremshia mvua ya mawe yanayotoka motoni.
Fandhur, fanya research, fanya utafiti ndugu yangu Muislamu. Kaifa kana aqibatul mujrimin, vipi ulikuwa mwisho wa wale waovu? Sisi ni lazima tujipime. Leo kuna mji unaitwa Dead Sea, bahari iliyokufa, mji ambao wameangamizwa mashoga. Kwa hiyo haiwezekani leo ulimwengu usiomtambua Mungu ulazimishe ushoga, na ushoga ambao tayari umeingia ndani ya majumba yetu. Kama wewe umenusurika, mtoto wako hajanusurika. Kama wewe umenusurika, jirani yako hajanusurika na ushoga. Ushoga ambao umetengenezewa kila aina ya matangazo kuhakikisha kwamba watu wote tunaingia kule katika ushoga. Sallu ala Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Hud 82 anataja kibano cha pili walichoangamizwa nacho wale ambao waliukumbatia ushoga. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wamtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud. Ulipofika ule muda wa kuangamiza mashoga, ja'alna 'aliyaha safilaha, tuliufanya ule mji wa mashoga chini juu juu chini. Yani ni kama vile mji wa Kibaha au mkoa wa Pwani unyanyuliwe kisha ufunikwe. Hii ni adhabu anayoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayowahusu mashoga, watu wanaomaris, wanaokumbatia ushoga. Kila Mtanzania, sikwambii Muislamu, umefika wakati hivi sasa kuhakikisha kwamba tunapambana na ushoga ndani ya sebule zetu, ndani ya vyumba vyetu, ndani ya nyumba zetu, ndani ya mitaa yetu. Mashoga hawa wamemwagwa kama broiler. Unasikia nyumba ile wanakaa mashoga, wanaambukiza. Wenye vitu serikali za mitaa wawe serious. Nyumba ambayo kuna mashoga wahamishwe. Mkuu wa wilaya awe serious, mkuu wa mkoa awe serious, kama alivyokuwa serious Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba ushoga kwa njia zozote unazuiliwa kwa gharama zozote. Tukizembea hapo, basi kama nilivyosema awali, tujiandae, Mungu atuhifadhi kufika wakati huo. Tunaweza tukawa na maimamu wanatuswalisha ni mashoga, tunaweza tukawa na viongozi wetu wa dini wa Uislamu ni mashoga, tunaweza tukawa na viongozi wetu wa kiserikali ni mashoga, kwa sababu ushoga utakuwa umeshaingia katika kila kona. Nabii Nuh alikuwa anapenda kusoma dua isemayo Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, Mwenyezi Mungu niokoe mimi na watu wangu na yale wanayoyafanya mashoga. Dua hii na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana najina wa ahlana min kaidi shayatin, Mwenyezi Mungu tukinge sisi na watu wetu wote na vitimbi vya mashaitani na vitimbi vya hawa ambao wasiomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alipokea dua ya Lut pale aliposema fanajainahu wa ahlahu ajma'in, tukamnusuru yeye na watu wake wote. Dua lazima ifanye kazi, dua lazima ifanye kazi kuhakikisha kwamba ushoga tunauzuia Watanzania wote. Tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuisaidie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muda wa kuwa haijaonesha kiashiria chochote cha ushoga, ni lazima tuiombee dua na isimame hapo hapo. Kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umma bora kwa sababu ya kukatazana maovu na kuamrishana aliyokuwa mema. Tuzuie ushoga kwa nguvu zetu zote. Ndugu zangu Waislamu, nimewakumbusha katika hutuba ya kwanza, tuna nyilimwengu mbili au tuna dunia mbili. Tuna ulimwengu unaoitwa al-alamul almani, ulimwengu usiomtambua Mungu. Ulimwengu usiomtambua Mungu wenyewe unataka uishi kwa kanuni zake binafsi. Na tuna al-alamul ilahi, ulimwengu unaomtambua Mungu wenyewe unaongozwa kwa kanuni za vitabu vitakatifu.
Na kupitia kitabu cha mwisho Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mchuano mkubwa, kuna msuguano mkubwa kati ya ulimwengu usiomtambua Mungu na ulimwengu unaomtambua Mungu. Ulimwengu usiomtambua Mungu unatumia mabilioni ya fedha, mamilioni ya fedha. Walipoweka traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, kwamba hawa wanakaa kuhakikisha kwamba wanaandaa majambo ambayo yatawafanya vijana, yatawafanya mpaka watoto. Watoto wanapokuwa, unapowekea vipindi vile mbalimbali, unapowekea vipindi mbalimbali, unaona ni vipindi vya watoto, na wao wanachotwa mule mule. Leo tumefika mahala mtoto wako akifahamu password yako, akikamata simu, hatuna udhibiti. Akiingia YouTube anaangalia kila kitu, akiingia Facebook anaangalia kila kitu, akiangalia Instagram anaingia kila kitu. Leo traditional globalization mpaka katika promotion, matangazo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, matangazo mbalimbali lazima tung'amue. Huu shoga una vitu ambavyo vinausindikiza. Muislamu akiwa mwanamume ni mwiko, ni haramu kusuka nywele Muislamu. Muislamu mwanamume ni haramu kutoboa sikio na kuweka hereni. Anaweza mtu akatoboa sikio kwa dharura maalum, lakini si kwa kutoboa sikio kuvaa hereni ya kidani. Muislamu mwanamume au Mtanzania mwanamume hawezi akavaa mavazi ya mwanamke ambayo yanajulikana kwamba haya ni special kwa ajili ya mwanamke. Lakini leo tunashuhudia baadhi ya promotion, unamkuta mtu mwanamume anafanya tangazo zuri la kibiashara, lakini yeye mwenyewe kakaa saluni saa mzima kutengenezwa wigi la kichwa, kuwekwa matiti bandia, kuwekwa makalio, kutengenezewa nguo. Anapokuja kutoa lile tangazo, Muislamu Mtanzania anatakiwa ajiulize, hili eneo kama Sterling, kama mcheza filamu alitakiwa kuwa mwanamke, wanawake hawapo, wanawake hawapo. Kwa nini amekuwa huyu mwanamume? Kwa hiyo pale anatangaza vitu viwili kwa wakati mmoja. Pia anawashawishi vijana wa kiume kwamba kijana wa kiume kuwa katika vazi hili ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida tu, msiogope, msiogope. Ndugu zangu Waislamu, kuna mtihani mkubwa, kuna balaa kubwa, ni lazima tusimame pamoja kuzuia ushoga. Na waona wakubwa huko wanavyotoa vitisho kwamba ukisaini mswada wa kuzuia ushoga hautopata 1, 2, 3. Kwa hiyo viongozi wanabakia imma nasro imma shahada, ima nibakie na maadili mema au nifike mahala nikubaliane nao niweze kupata misaada. Ushoga, ushoga ni balaa kubwa. Ushoga umepiga hodi leo Tanzania mzima, mashekhe wote, wachungaji wote, lugha moja ni namna gani tunapambana na ushoga. East Africa, si Kenya, tumemwona kule Museveni alivyopitisha mswada akasema iwe itakavyokuwa. Tumemwona jana rais wa Kenya, rais wetu hapa tunamuona usiku na mchana, jamani wa Tanzania, jamani wa Tanzania, tushikamane na mila zetu. Hili ni janga. Tutakapokuwa na mashoga, nchi maana yake haitozalisha. Tutakapokuwa na mashoga, hatutakuwa na viongozi weledi. Mtu akishakuwa shoga anakuwa vipi kiongozi? Ye mwenyewe kashindwa kuuongoza mwili wake, anawaongoza vipi wengine? Inna lillahi. Hatuwezi tukawa na jeshi la kulinda nchi. Vijana wanapokuwa mashoga, hatuna polisi, hatuna jeshi la ulinzi, hatuna mgambo, hatuna nguvu kazi, wote ni mashoga. Chukueni mfano wa mateja tu. Nenda pale Tumbi, angalia asubuhi ndugu zetu wanapokwenda kuchukua dawa pale. Nenda katika vituo vya soba, muangalie nguvu kazi ile leo ilivyokuwa haina uwezo wa kuzalisha. Ukiwaona ni zaidi ya broiler. Leo changanya na ushoga, tutakuwa na nchi gani? Tutakuwa na imani gani? Ndugu zangu Waislamu, hili ni janga ambalo Limetengenezwa kwa miaka mingi na hivi sasa linalazimishwa kupitia fedha liingie katika majumba mbalimbali, liingie katika mambo mbalimbali. Sisi viongozi wa dini hatuna mipaka ya kusema, na hata hao viongozi wa serikali kwa jambo hili la ushoga wanawategemea viongozi wa dini, wanawategemea viongozi wa dini. Na ndio maana Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana ametoa maelekezo jana kuanzia maimamu wa misikiti, makhatibu wote, walimu wa madrasa, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mikoa, wakuu wa taasisi mbalimbali zote za Kiislamu, agenda iwe hii. Na wakati tukiwa tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile dua aliyokuwa akiiomba Mtume Lut, Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, Mwenyezi Mungu nikinge mimi na watu wangu na mambo anayofanya mashoga. Na Mungu anasema fanajainahu wa ahlahu ajma'in, tukamwokoa yeye na watu wake wote. Wakati tunafunga katika huu mwezi wa Shaaban, wakati tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, dua nyingi Waislamu tuzielekeze katika kumuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na hili janga. Nguvu binafsi hazitoshi, ni lazima nguvu ya dua pia itumike, kwa sababu hili ni janga ambalo mtu ambaye hana fedha, mtu ambaye ni dhalili, akiambiwa milioni 5 hii hapa, milioni 10 hii hapa, ushoga. Sisi tunazurura ndani ya mkoa wa Pwani jamani, tunazurura katika mkoa wa Pwani. Unakwenda katika mji unakutana na janga ambalo hujalitegemea kabisa, wimbi lake ni kubwa. Msijione nyinyi mpo Kibaha hapa, tembeeni, siru fil ardi, tembeeni muone balaa lilivyokuwa kubwa, balaa lilivyokuwa kubwa. Huko waziri mwanamume anaolewa na waziri mwanamume, mkuu fulani mwanamume anafanyiwa jambo fulani na mwenzake mwanamume. Hii ni hatari, hii ni laana, nchi inakuwa haina baraka. Mvua itakayokuja tayari tunaanza kuona mfano. Watu wa Lut waliletewa mvua ya mawe kutoka motoni, sisi tunaletewa mvua isiyokuwa na baraka. Mvua ikinyesha tayari tunaanza kupewa bishara, jamani, mvua itakayokuja ni mvua ya hatari, waliokuwa mabondeni wahame. Ma asaba min musiba fabima kasabat aidikum, haukufikeni mtihani wowote isipokuwa kwa yale ambayo yamechumwa na mikono yenu, kwa yale ambayo yamechumwa na mikono yenu. Ushoga ni lazima uzuilike, usiukumbatie ushoga. Kama unapangisha nyumba, unamuona mpangaji anayekuja kupanga ni shoga, mnusuru yeye na usimpe upangaji katika nyumba yako. Usimpangishe shoga, usimpangishe katika nyumba yako shoga, ni hatari, atakuharibia umma. Kwa maana hiyo leo ndoa zinaenda ukingoni. Swali ala Muhammad, ndoa zinakwenda ukingoni. Hii Shaabani tulikuwa tunaona mwendo kasi wa ndoa nyingi. Leo umeshuhudia ndoa ngapi ndani ya Shaabani? Kwa sababu tunaelekea katika ndoa za mwanamume kwa wanamume, wanawake wakasagane kwa wanawake. Ndiyo traditional globalization. Yale yanayofanyika duniani yakija kufanyika maili moja isiwe ni kituko. Leo kule duniani kuna mtu anatembea akafunika matiti tu na akafunika matahta rijl, yaliyokuwa chini ya mguu. Akipita kule anaonekana yeye ni mtu wa kawaida. Akipita maili moja watu wote wataacha shughuli. Hey, huyu vipi huyu? Huyu vipi? Sasa ile traditional globalization inataka iondoe hilo. Kama anavyotembea kule kwao watu hawashangai, tunataka huyu mtu pia akipita maili moja, akipita Kariakoo, watu wanaendelea na business zao. Sio kituko, ndio traditional globalization. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.